Sasa kidogo niwarudisha nyuma kidogo, Lyenoma nalikumbuka mwaka 93 94. Wakati huo Yanga ndo yani chief boss, yani boss kabisa ambaye anasimamia Yanga, mishahara, kila kitu, everything ni alikuwa.
Kwa umeshatoka kwa United sasa umerudi.
Ndio nakuja sasa yani
Ah, unakuja.
Nasogea sasa.
Lyenoma ninavyolikumbuka lile. Nakumbusha mwaka 93 94 ndio nafikiri mnamjua Gulamali eh? Abbas Gulamali.
Abasi. Basi yule maana.
Marehemu sasa hivi.
Naam.
Sasa kabla ya kwenda katika masuala ya ubunge huko, alikuwa na ile Yanga anaisimamia yeye, yani anaifaa. Kama unavyoona Mo vile sasa hivi GSM, yeye anaifaa ile Yanga. Sasa 93 Yanga alichukua ndoo ya Afrika Mashariki na Kati. Kuchukua ndoo yeye alikuwa mtaki mwalimu. Na mwalimu ambaye kawapa ndoo Yanga mwaka huo. Kwa plani yake aliahidi TV. Kwa akamwambia mwalimu babush kidogo ili ngoma ile ahadi sifanyaje? Mwalimu kakaza anataka CV zake. Watakabeba ndoo.
Yaani aliahidi TV kwa kila mchezaji.
Ndoo kuna sasa itakuwaje ile jambo? Kwa kuja huku Dar, huku Dar es Salaam akataka kufanyaje? Kumtimua. Akataka kumtimua ndo Mpondela sasa anaingia zake Yanga, afu Mpondela anakuja na sera kwamba Yanga jitegemee. Upo vizuri hapo?
Kuelewa.
Alafu Gulamali sasa yeye kwenye moja ya mikutano na Yanga akasema kwenye kadi za Yanga ikae sura yake. Yaani ikae sura ya Gulamali kwenye kadi za Yanga. Zikaanza zile tata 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 Simba na Yanga mwaka 94. Yanga kafa kamba 4.
Eh?
Kufa kamba 4 bila kikatimka pale Kaunda sasa. Yanga akatimua Mnyamila, akatimua Mohamed Hussein, akatimua marehemu Said Mamba, akatimua wote wale. Yanga 95 wakaanza upya na Yanga Yoso.
Okay.
Kina Maalim Salero Mario hawa, kina Nonda Shabani Papi, Shefa Mzee bwana, kina Mzee Abdalla ndo ameanza pale Yanga Yoso baada ya kuondoka kama Giant mwaka 94 kuwatimua. Mnyamila akaenda zake na Niliu Malindi. Malindi ile kipindi 95 alikuwa balaa. Kombe la Edex inasumbua mpaka Afrika, nikabingwa Afrika. Afu nani sasa marehemu Said Mwamba akaenda Simba. Afu kuna Simba sasa akaja akapiga kidude ndugu zake. Akapiga kidude ndugu zake. Marehemu Said Mwamba.
Hasira.
Sasa kwa nini nimefanisha na United? Gulamali sasa ndo anatoka zake na Niliu sasa anatoka zake ofisini kwake kwa maeneo ya Morogoro Road, njia ya NSSF ya zamani kule. Ilikuwa hapa maeneo ya Fire pale Morogoro Road pale. Ndo anakuja wakati huo ndo zile Range Rover zinaingia ingia kipindi hicho.
Eh.
Kwa nao yani ziko chache alikuwa nao kama rangi fulani ya udongo udongo hivi. Ndo anakuja zake sasa kuja aingie ndani ofisini. Sasa wamba ndo mashabiki sasa wakasema hapa leo aingie ndani huyu mtu. Ndo Gaza huyo. Aingie ndani huyu ndani. Upo vizuri bwana, huyu aingie ndani leo.
Ah.
Sasa unajua tena basi kaka, yeye anashuka tu.
Eh.
Bwana, kala kofi ndio unajua mtu anakupiga kofi. Ani yeye boss tajiri. Hapa kuja mtu mwingine hadi kafunga ani ile suruali ile kaifunga na mkonge, yani kamba ya mkonge tap kaifungia hapa.
Mgomba.
Hapa anakupiga kofi.
Kibao eh.
Tuachie timu yetu. No, maana nakwambia basi piga, naambia kwanza yeye mpaka pambe wake kuja nao walipiga na kila mtu ambaye anajua huyo anamsupport huyu bwana huyu yuko pamoja naye. Makofi piga na mbwa team pale mpaka ikabidi ikapigwa naniliu simu fanya fujo uone, ndo akaja pale FFU kuja kutuliza zile ghasia. Hapa mabomba machozi naambiwa balaa.
Tufanye fujo uone.
Watu wanataka timu yao.
Watoto kachama lao naambiwa, lakini sasa ikaenda unajua aliye nacho anacho.
Eh.
Sasa timu isingabaki mikononi mwao wajitegemee.
Eh, tuendeshe.
Goma likawa jojo kaka. Wakasema tutakufa hapa. Mishahara, usajili, tunafanyaje hapa?
Eh. Do.
Watu wakashikana mikono, wakina mama, bega kwa bega, mguu kwa mguu, mpaka ofisini kwake.
Kamwangukie.
Kwa hiyo bana na mabeni bati. Wajua kaimba nyimbo gani? Ule mali tunavyokupenda tutakunywa sumu.
Mzee wa Kudere. Sports Arena.